Ligi ni ngumu sana, sio nyepesi, ligi ni ngumu sana, na nadhani mwalimu ameona mechi jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaenda kuvifanyia kazi ili mechi inayokuja tuweze kufanya vizuri zaidi.
Sawa. Wow, kwenye msimamo wa ligi kuu point 27, hii inahakikisha kabisa kwamba msimu huu hamtashuka ligi daraja kabisa.
Sisi bado sisi tunaona bado tuko chini. Kwa hiyo sisi jitihada zetu tunataka tuende pale tulipoweka malengo yetu. Mpaka msimu unapoisha tujue tumefikia wapi katika yale malengo yetu tulipoanzia nyuma mwanzo wa ligi mpaka sasa.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba ligi ya msimu huu imekuwa na utofauti mkubwa sana na ligi za msimu ulioisha. Hii unaikubaliana nayo?
Ni kweli ligi ya mwaka huu ni ngumu sana. Anajihakikishia kwamba ashuki ni wale wawili wa juu. Lakini hao wengine wote bado hali ni ngumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo maana mtu yote akishinda anasogea pale walipo, anashusha watu watatu wanne. Na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia mechi ya leo tumetoka nyuma kwenye kufungwa. Watu wameenda kufuata maelekezo ya mwalimu ndani, tumerudi kwamba mechi haijaisha mpaka filimbi ya mwisho. Inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupata matokeo ya pointi 3.
Ndio.
Kama wachezaji kwa msimu huu mmekuwa na safari ndefu sana Mtibwa Sugar. Sasa hivi ni kama vile mlikusanya alama nyingi sana mchezo uliopita. Tutegemee nini kwa Mtibwa Sugar maybe kwa msimu huu, unajiona wapi baada ya mchezo huu? Yaani kwa KMC.
Kwa KMC, kwa sababu malengo yetu ni bado ambayo hayajatimia, malengo yetu ambayo tuliojiwekea mwanzo wa msimu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia katika mechi hizo ambazo zipo mbele yetu, basi kile tulichokipanga mpaka mwisho wa msimu tunaweza kukifanikiwa. Mimi napenda kuwashukuru viongozi wa KMC pamoja na mafansi wote wanatusapoti hawakati tamaa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwa mchezo unaokuja mbeleni na Ruvu.
Unaambieni mashabiki wa KMC ambao wanafuatilieni kila mechi.
Wasikate tamaa, wawe karibu na wachezaji wao. Sisi ndio wachezaji wao, yani MC ndio tulipo, hakuna mtu mwingine ambaye atatoka nje kutusaidia zaidi ya sisi na wao.
Kitu gani hasa ambacho kikipewa nguvu kubwa katika kikosi cha KMC kinaweza kubadilisha matokeo makubwa katika nafasi ambayo waliopo sasa msimu ujao inaweza kupanda zaidi ya juu?
Ni wachezaji wote wazuri. Wachezaji wote wazuri, nadhani msimu huu umejitahidi wachezaji wengi wapya katika timu ya KMC. Tofauti na wale wa mwaka jana, nadhani kuna wachezaji wengi. Changamoto imekuwa nyingi sana kwenye kupata nafasi, lakini watu wanapambana kwa ajili ya timu. Inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia, ndio hivyo umeona tumepata matokeo.
Katika mchezo wa leo umetokea sabu na kuweza kufunga bao katika dakika ya 74. Pengine tutegemee makubwa zaidi hapo kutoka kwako.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amepanga kwamba mtu wote anaweza kwenda kufunga kama ukiwa moyo wako umejituma kwa kadri ya uwezo. Mwalimu unafuata maelekezo ya mwalimu, basi mwalimu kaikaja akatupa maelekezo, tumeenda kuingia, tumeenda kupata matokeo, tumesawazisha na tumepata goli la ushindi.
Simba na Yanga by the way ndio ambao wanashindana pale juu. Timu ipi unaipa nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu?
Ligi bado nadhani pishana pointi 8. Kwa hiyo mtu wote anaweza kuchukua ubingwa.
Asante.
Naweka shilingi kati.
Asante.